Huenda wakati huu unajiuliza maswali mengi sana, umekata tamaa, umeona kwamba wewe ni basi tena, unajiona kwamba haufai, unajiona kwamba kila kitu unachokifanya hakifanikiwi, unajiona kwamba huu ni mwisho, yaani maisha yako wewe unajiona haufai, kila kitu unachokishika hakifanikiwi, kila kazi unayoifanya unaona kabisa haupati hela yoyote. Ukiingia kwenye ndoa unaona kabisa hakuna chochote, hakuna upendo wowote. Unashangaa kunakuwa na mafarakano. Unashangaa kila mahusiano ambayo unaingia ni shida, ni matatizo. Unashangaa kila mahusiano ambayo unaingia unajikuta hamfiki mbali. Labda pengine upo kwenye ndoa, unaona kabisa ndoa yako ipo ukingoni. Unaona kabisa watoto wako hawafaulu. Unaona kabisa maisha yako wewe ni ya kuteseka. Unaona umaskini umekithiri katika maisha yako. Na unakaa unajiuliza hupati jibu lolote. Unaona unashangaa watu wanakuchukia tu. Hakuna jambo ambalo umewakosea. Unashangaa kwenye masomo yako haufaulu. Unashangaa kwenye maisha yako unateseka tu. Yaani kila jambo ambalo unalifanya unashangaa tu haufanikiwi. Sasa usipoteze muda sana kuanza kuwaza haya mambo yote ambayo unapitia. Mkabidhi Yesu njia zako. Usiwaze haya ambayo unayapitia. Usiyafikirie hayo ambayo unayapitia, kwa sababu ukiyafikiria hayo unamruhusu adui aje aongeze maumivu, kwa sababu desturi ya adui ni kwamba akikuona una tatizo, yeye anakuja kukuongezea tatizo. Akikuona una maumivu, anakuja kukuongezea maumivu. Ukienda kusoma kwenye Biblia tunakutana na neno ambalo linatoka kwenye Yeremia 46 mstari wa 27, anasema, lakini usiogope wewe, e Yakobo mtumishi wangu, wala usifadhaike, e Israeli, kwa maana tazama, nitakuokoa toka mbali na wazao wako toka nchi ya uhamisho wao. Na Yakobo atarudi naye atatulia na kustarehe, wala hapana mtu atakayemtia hofu. Kwa hiyo usiogope, kwa kuwa huyu Mungu aliyekuleta katika ulimwengu huu yupo pamoja na wewe. Huenda upo unahangaika, upo katika mahangaiko, labda pengine kuna magonjwa mbalimbali ambayo yanakusumbua. Gonjwa hili, baada hapo ukipona gonjwa lingine, labda pengine haujapona gonjwa hili, kuna gonjwa lingine ambalo linakuja katikati yako. Ngoja nikuambie, huyu Mungu ambaye unamtumainia ni mkubwa sana, wala usiwaze kwenda kwa waganga. Wengine wanakuwa wanakata tamaa, mwisho wa siku anaamua aende kwa mganga. Ukienda kwa mganga unaenda kuongeza matatizo, kwa sababu ukienda huko kwa mganga atakwambia lete sadaka. Kwa hiyo sadaka ambayo mganga anaitaka ni sadaka ya damu. Kwa hiyo sasa anakwambia lete mbuzi, lete ng'ombe, lete kuku, lete kuku mweupe, lete kuku mweusi, lete kitu fulani. Kwa hiyo sasa yeye anataka sadaka, anataka damu. Kuliko sasa kupoteza muda wako kwenda kwa waganga kutoa sadaka kubwa yote hiyo kiasi kikubwa hivi, bora utoe sadaka yako kwa Bwana. Toa sadaka yako kwa Mungu ili huyu Mungu aonekane katika maisha yako. Fanya mambo magumu, amua kufanya mambo magumu, amua kufanya mambo mazito kwa huyu Mungu. Usiamue kufanya mambo mazito kwa mganga. Kwa mfano, mganga anakuambia lete ng'ombe, labda anakuambia lete ng'ombe watano, lete mbuzi wanne, lete kuku sijui wangapi. Alafu ukiangalia wewe hauna hata kuku mmoja, hauna hata hawa ng'ombe. Lakini kwa huyu Mungu, Mungu huyu anavyoangalia moyo wa binadamu. Mama mmoja kwenye Biblia tunaona jinsi ambavyo alivyotoa shilingi 100, lakini Yesu akasema mama huyu ametoa sadaka kubwa kuliko watu wote. Kwa hiyo sasa Mungu anaangalia, Mungu anaangalia. Kwa hiyo sasa wewe sadaka yako ipeleke kwa Mungu. Mpelekee huyu Mungu maombi yako, mpelekee huyu Mungu shida zako. Huyu Mungu atakusaidia. Ukienda kusoma Yohana sura 14 mstari wa kwanza anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili niwapo mimi nanyi muwepo. Haleluya. Mungu jinsi gani ambavyo anatupenda. Kwa hiyo sasa yeye anatuambia kabisa tusifadhaike. Kwa hiyo usifadhaike, usihangaike. Mungu yupo pamoja na wewe, na ndio maana amekuletea Roho Mtakatifu, yupo pamoja na wewe. Roho Mtakatifu anakuongoza. Lakini pia ukienda kusoma hiyo hiyo Yohana sura ya 15 anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Lakini pia naendelea anasema, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi. Kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Haleluya. Mungu amekupenda. Kwa hiyo usihangaike, usiteseke. Kila tawi lolote ambalo halizai matunda kwenye maisha yako litang'olewa kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna tawi lolote ambalo adui amekuja kuliweka katika maisha yako, kama kuna kizuizi chochote ambacho adui amekiweka katika maisha yako, usiweze kupenya, usiweze kupata ajira, usiweze kupata mke, usiweze kupata mume, usiweze kusoma, usiweze kupata kibali cha kupata marafiki ambao watakutambulisha, usiweze kufanikiwa. Bwana aonekane katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kinyume na hiyo mipango ya huyo mwovu, tunaenda kinyume na kizuizi chochote kile ambacho adui amekiweka katika maisha yako ili kukufanya usiweze kufanikiwa. Tunakivunja kwa jina la Yesu, kwa sababu adui anajua kabisa wewe ukifanikiwa utakuwa mtu mkuu sana. Kwa hiyo anajua kabisa, na ndio maana anahakikisha anakufanya usiweze kuwa na amani, anakufanya uwe masikini, anakufanya usione tena kama una uwezo wa kuishi, anakufanya uone matatizo, anakufanya uone kufeli. Ngoja nikuambie, leo hii iwe mwisho. Leo hii wewe ona kufaulu, ona kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaona kwenye Biblia jinsi ambavyo Shadrach, Meshach na Abednego walivyokuwa wanatembea katika tanuru la moto. Walikuwa wanatembea moto ukiwa unawaka, walikuwa wanatembea Mungu akiwa katikati yao. Leo hii Bwana awe katikati ya wewe. Kama kuna moto ambao umewashwa kwenye maisha yako, utatembea katikati ya moto katika jina la Yesu Kristo. Utatembea katikati ya moto kwa jina la Yesu Kristo. Ebeneza Mungu wangu, mahali hapa ni wewe tu. Ebeneza Mungu wangu, mahali hapa ni wewe tu.
Mipango yote ambayo imepangwa katika maisha yako tunaifuta kwa jina la Yesu, tunaifuta kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Haijalishi kuna mapando ya kuzimu, haijalishi mambo yoyote ambayo adui amekuwekea, amekufanyia kizuizi ili usiweze kupata fursa, ili usiweze kuwa na kibali, ili usiweze kufanikiwa. Tunakutangazia wewe shetani kwa jina la Yesu Kristo, tunakutangazia huyu ni mshindi kwa jina la Yesu. Ni lazima aweze kuwa mshindi, ni lazima aweze kuwa mshindi. Huyu ambaye umemwibia nyota yake, huyu ambaye umemwibia mafanikio yake, huyu ambaye unamzuia kufika mbali, leo hii tunakutangazia iwe mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Ushindi uonekane katikati ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana aonekane katika maisha yako, Bwana akusimamie. Tembea katikati ya moto, tembea katikati ya moto, tembea kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Kwenye jangwa utatembea, kwenye moto utatembea, kwenye shida utatembea, kwenye magonjwa utatembea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye matatizo utatembea kwa jina la Yesu, utatembea kwa jina la Yesu, wala usikimbie hilo jaribu.
Unaweza Bwana milele. Unaweza Bwana milele.
Usikimbie hayo matatizo ambayo unayapitia, usikimbie hilo jaribu ambalo unalipitia kwa jina la Yesu Kristo. Hapo hapo ng'ang'ana, ng'ang'ana umuondoe huyu mwovu. Pambana, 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 pambana katika maombi. Usikae tu umebweteka, usikae tu umebweteka. Muombe huyu Mungu akusaidie. Mungu pekee ndiye atakusaidia. Mungu pekee ndiye msaada wako katika maisha yako. Pambana, pambana katika ulimwengu wa roho. Nenda kapigane naye, nenda ukamng'oe, nenda ukamharibu, nenda ukamteketeze kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Tunampindua kwa jina la Yesu, tunamng'oa kwa jina la Yesu, tunamvunja vunja kwa jina la Yesu Kristo, tunamkatakata kwa jina la Yesu Kristo. Kila mwovu ambaye anayefuatilia maisha yako, ambaye anakufanya usiweze kufika mbali, tunamfuta kwa jina la Yesu, tunamfumua kwa jina la Yesu, tunamng'oa katika jina la Yesu Kristo. Shentarapati karaseka watepetetereka rapatetete rekarasekerepe rapatikareshentarapa rasekarapa rekereresekere repeteteteta shantarapatikereseka rapatikarashandarapa watetetete rapatete shatete raparara sekatatata watetetete shatarape rikarasekarapa rapatetete rekeresara patikarasheta rapatikeresa ripatete shatarara ikaraseke wontetete rapatikaraseke shandaraperikaraseka watatata ripateka shitetete ratatata repetika rapatikaraseke shetetatata rapatikaraseke watererara sharararere itikarasepa rapateka shatarapa rapatikasete shandaraparika sapatikarashanta wendelikaraseke rikaraparaka rapatikaraseka shandarikereseka yandarapatete rakarasekarapa wandarapatika repatikaraseke. Kama kuna mipango tele mwovu ambaye anakufanya usiweze kufika mbali, ambaye anakuzuia kwa jina la Yesu Kristo, tunampindua, tunamng'oa kwa jina la Yesu, tunamharibu katika jina la Yesu Kristo. Mapando yote kuzimu tunafuata kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo tunafuata kwa jina la Yesu, tunang'oa kwa jina la Yesu. Kila sehemu ambako adui ameenda kukamata katika maisha yako, tunakufuata kwa jina la Yesu, tunafuata kwa jina la Yesu, tunafuata katika jina la Yesu Kristo. Kwenye kila sehemu, kwenye hatua zako, tunatangaza ushindi kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.